Ukaanza kuwa kwenye ufundi unasema.
Ya, nilianza kuwa fundi ujenzi. Ikabidi nijifunze taaluma hiyo baada ya hiyo taaluma yangu nyingine kuachana nayo kutokana na madhaibu ambayo yamenikuta.
Mm.
Basi nikaenda mkoa fulani, nilienda Kigoma.
Mm. Kwa hiyo ulitoka kule nyumbani Mbeya ukaamua kwenda Kigoma.
Nikaenda Kigoma. Ya, nilikuwa nimepata fursa ya ujenzi wa shule ambazo ndo zilikuwa zinaingia katika kijiji hicho.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo nikaenda kujenga, ndo zinaanza. Kajenga pale. Tulikuwa kama ni mafundi 8, tumetoka mikoa mbalimbali, hatujuani.
Mm.
Kwa hiyo tukaanza kujenga pale. Lakini katika kuishiishi pale, maana tulikuwa tumeweka kama kakambi fulani hivi. Maana shule ilikuwa kubwa sana. So alipita dada mmoja hivi.
Mm.
Kwa kweli nilivyomuona roho yangu ilifurahi sana. Nilihisi huyu ndo mwanamke yani aliuteka moyo wangu kwa kweli.
Mm.
Kwa hiyo nikamsimamisha, nikaongea naye.
Mm.
Alikuwa na aibu sana, kana kwamba kama ni mwanamke ambaye hajawahi alikuwa na mwanaume.
Mm.
Nikaona basi hii itakuwa ni bahati kwangu. Nikampa namba zangu za simu, akasema sina simu ila nitakuwa napita hapa kwa ajili yako. Haya, hiyo siku ya kwanza. Siku ya pili kapita pale. Nikatengeneza mazoea. Siku ya tatu akawa na tabia kuniletea letea chakula.
Mm.
Unaona, tofauti na chakula ambacho tunaagiza mafundi. Yule dada bwana, ikatokea siku
Yaani sababu ya kuanza kukuletea chakula, mazoea nini? Yaani kuna vitu gani ambavyo ulimwambia mpaka akawa anakuletea chakula?
kwa kweli unajua watoto wa mjini bwana tukosi maneno.
Mm.
Tumejaliwa maneno ya kumshawishi mwanamke, ya kumfanya mwanamke akuamini tena zaidi hata baba yake.
Mm. Mm.
Unajua wanawake wengine mpaka wanajinyonga.
Mm.
Kwa hiyo nilitumia ujuzi wangu mwenyewe.
Mm.
Kuna jamaa wangu mmoja anaitwa Sokolo bwana, ndo alinifundisha sana ya mambo.
Mm.
Ndo alinifundisha fundisha.
Jinsi ya kutongoza.
Kuwa muongo sio kutongoza. Kuna kutongoza na kuwa muongo. Kwa hiyo nikamtongoza yule dada, nikamwogopea ogopea kidogo.
Mm.
Unaona? Lakini sio kwamba nilikuwa simpendi, maana nilitokea kumpenda kiukweli.
Mm.
Lakini kuna siku nikaenda kuenjoy naye, ilikuwa ni usiku, nikaenjoy naye. Ile siku nilifanya kama sitofanya tena.
Mm.
Yule dada alinyanyua kinywa chake akasema, tangia niwe naona wanaume sijawahi kuona mwanaume kama wewe, mwenye uwezo,
Mm. Mm.
mwenye mbinu nyingi za kumfanya mwanamke aridhike. Sikuwa na imani hiyo, nilikuwa nasikiaga kama story. Nikamwambia hii ni kwa ajili yako tu, nimekufanyia.
Mm.
Basi nikaenda nikamrudisha, nikarudi kule kambini kwetu.
Sawa. Mm. Mm.
Nilivyorudi kambini kwetu, dada akaondoka. Lakini siku ya pili yake akaja usiku. Akaniambia naomba leo ukapajue kwangu. Nikamwambia kuondoka hapa kambini, labda usiku nifanye mambo yetu, tu relax, tu enjoy.
Mm.
Alafu asubuhi kabla jua halijakucha, yani yule kiongozi wetu pale engineer akija anione, maana asiponiona nimekosa.
Na siku hiyo ambayo unasema ulienjoy naye, ulilala naye na akawa anakusifia, ambapo siku ulikuwa na maana ni tendo la, si ndio hivyo? Ulikuwa umekutana naye wapi? Hapo hapo kambini kwa sababu sio kwake.
Ilikuwa kwa sababu kuna mapolipoli mengi. Sasa unajua vitu vingine tunamalizia hewani hewani.
Mm.
Sikuwa na ujanja tena kutoka, ila usiku ndo maana mimi sikuwa na chumba. Kwa hiyo tumalizane tu hewani hewani.
Mm.
Lakini hiyo siku akaomba nije kwake.
Mm.
Basi nikamwomba hivyo.
Jua lisikuche, injinia hajaniona nitakosa kazi.
Mm.
Na kilichonileta hapa ni kazi. Akasema sawa, haina shida, ila nakuomba ufanye hivi. Jioni iliingia, usiku ule kweli yule dada alikuja.
Mm.
Lakini kabla yule dada kuja, nilikuwa namuonaga anakuja, ila yuko mbali ananipungia mkono. Muda wote ananipungia mkono, ananipungia mkono. Sasa nilikuwa nachekaga chekaga, yani unajua ni naona dada kachanganyikiwa sana na penzi langu yani.
Mm.
Basi usiku ulipofika itabidi nifanye mpango wa kutoroka. Nikatoroka, nikakutana na yule dada mahali. Tukatembea barabara moja hii ndefu, imesonga mbele sana, ndefu hiyo barabara.
Mm.
Nikafika mpaka kwake. Akaniambia kuna maji ya kuoga nimekuandalia. Nikaenda kuoga. Akanipa chakula. Aise, chakula kilikuwa kitamu sana. Kitamu. Usiku huo tulienjoy sana.
Mm.
Tulienjoy yani kiasi kwamba ai, sidhani kama hizo burudani zinaweza kupatikana tena ni hapo. Tulienjoy. Tulienjoy tukalala. Cha ajabu sasa.
Mm.
Cha ajabu nilikuta kumekucha. Moyo wangu ulilipuka.
Yaani wakati unalala haujifahamu na unapokuja unakuja tu kushtuka kumekucha.
Tumelala wote kitanda kimoja.
Mm.
Ndio tumerelax tushamaliza.
Mm.
Nashtuka. Unajua ule uchovu wa mambo yale.
Mm.
Nashtuka kumesha kucha, ni kama saa 1:30 hivi au saa 2 kasoro. Na muda huu engineer kashafika. Maana engineer yetu saa 12 tu yupo.
Mm.
Nilichanganyikiwa. Sasa mbaya naamka hayupo yule dada. Nikaona hebu nijiongeze. Nikavaa nguo zangu haraka haraka natoka nje. Yakanikuta kunikuta.
Mm.
Natoka nje maana nakumbuka, unajua hata kama ni usiku lakini kuna vitu navikumbuka. Ile barabara ilisonga kutoka kule shuleni kule kwenye ile shule site mpaka kwake, ile barabara imenyooka.
Haijapinda.
Haijapinda, imenyooka. Tujakata hata kulia kushoto pamenyooka. Naamka nakuta poli mbele ni poli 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 na wewe. Nikasema hapa ni wapi? Nikaona basi labda nikugathirika tu. Ngoja niondoke.
Mm.
Bana, nilitembea, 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 nikatembea, nikatembea, nikaona ngoja nirudi nilipotoka. Mwenyeji arudi anielekeze njia nirudi site. Haya. Mbigili mbigili narudi. Ile narudi namuona kwa mbali anatoka nje. Lakini alipotoka nje nikamwona kashangaa haraka haraka akaniita, yani unajua mtu anakuita kwa nguvu yani. Nikaona hapa polini. Kama kaona mdudu wa ajabu. Bana, nilikimbia vibaya, nikakimbia ndani nikampitiliza mpaka na yeye. Akaniambia lala hapa. Nikalala. Nikakuta akachukua unga ule, unga ule ni unga. Nahisi ni unga ni dawa.
Mm. Yaani ni kitu kama cheupe cheupe, mfano wa mbo, mfano wa unga.
Kachukua unga huo. Cheupe. Kautia kwenye shuka, ile shuka kalikunguta kunguta, kanifunikia. Lakini aliponifunikia nikasema hapa, ngoja nione. Bwana wake anakuja ndo kufumaniwa huku au nini? Nikapenyeza jicho langu kidogo sana. Nilichokikuta, nilichokiona, niliona wamama wawili wapo uchi wa mnyama.
Wamama wawili.
Wamama wawili wako uchi wa mnyama.
Mm.
Nikajiuliza, ni nini hiki? Niliogopa sana. Ila aliwasalimia vizuri tu. Yaani kama ni desturi yao, yani unajua mtu yuko nomo. Shikamoni, shikamoni, akasema marahaba. Wakaja kutoka mama mmoja anakuja akanikalia. Na alikuwa ni mnene. Nilijikausha. Nilijikausha sana. Wakaongea maneno ya Kiruga, ila baadaye wakaongea Kiswahili. Wakasema wale waliokuwa wanajenga hii shule hapo tunataka wote wawe misukule, asibaki hata mmoja. Lile ni eneo letu la vikao. Kwa nini wanataka jenge shule?
Mm.
Moyo ulifanya pwa. Nikasema he, hii inakuwa kama ni oda. Sasa je, huyu binti ataniacha? Bana, nilibaki natetemeka tu.
Kwa sababu fundi mwingine ambao wanamtafuta wanawalenga wako naye hapo hapo. Ina maana wale walipokuja hawakugundua kwamba kuna fundi au kuna mtu mwingine mpaka wanaongea hivyo vitu. Au ile dawa ule unga walikuwa amefanya hivyo ili wale wengine wasikutambue.
Ule unga ule
Mm.
alivyoweka kwenye shuka, ina maana mimi pale niligeuka, nilikuwa kiti. Ndio maana ule mama akaja akanikalia.
Okay. Okay. Mm.
Unaona eh?
Mm.
Kwa mujibu ambao nilimuuliza yule dada anaitwa Semeni.
Mm.
Basi walivyotoka wale wa mama,
Mm.
Semeni akanitoa tu ile shuka. Nikamwomba sana Semeni, naomba nisamehe. Mimi na maisha magumu.
Mm.
Sina mama wala baba, sina ndugu. Nakuomba nisamehe maisha yangu. Semeni akasema ninakupenda sana, na ndio maana hawajakuona. Hapo alikiona ni kiti. Na maana nimewachezea mazingaombo wenzangu wasielewe chochote.
Mm.
Nikamwambia Semeni, naomba nirudi nyumbani. Semeni akasema nitakurudisha nyumbani ila sio leo. Njia ya kurudi nyumbani wewe ishakuwa ngumu, na sio ngumu tu, wewe ni wanted hapo, yaani maana natafutwa. Natafutwa.
Mm.
Na hao wenzako mafundi wenzio leo usiku mwisho wao. Una bahati sana wewe. Ukinisikiliza utaishi, ila ukifanya jifanye ni mjuaji utaondoka.
Utapotea. Mm.
Basi nikatulia pale, mwili una ganzi kwanza utosi mpaka unyayo. Semeni ananiambia naomba unifuate. Nikatoka natetemeka. Muda wote namuita tu Semeni, Semeni. Nashindwa hata kumwambia nini nataka niongee. Namuita tu Semeni, Semeni, Semeni. Yeye amekaa kimya. Semeni alinipeleka sehemu,
Mm.
shimo kubwa sana. Sehemu na shimo kubwa.
Mm.
Tukaingia. Tulivyoingia katika lile shimo, akaniambia hii sehemu naomba ukae, ila chochote utakachokiona naomba usishtuke. Utapata mateso aina yoyote, utakuwa na shida aina yoyote, endapo tu utatulia. Nikamwambia Semeni, naomba usiniache kama kweli unanipenda. Akaniambia mimi nakupenda sana wewe mwanaume, nakuomba utulie, tulia. Semeni naona ghafla akapotea, akatoweka pale. Akatoweka, Nikawa natembea taratibu. Bana, niliona watu wako kama wale watumwa wa zamani, wamefungwa minyororo, wako rafu, yani ni wachafu sana.
Yaani hiyo misukule. Na uliwatambua hao watu?
Sikuweza kumtambua hata mmoja kwa sababu walikuwa na manywele marefu, ni wachafu, yani sijui ni matope yale ni nini yani.
Na wale mafundi wenzio ulifanikiwa kwa
Hapo bado yani ndo usiku wake, shughuli inaenda kuwaka huko.
Okay, bado hapo.
Niliwaona wale watu wanapita, ila nikasikia mjeledi, kuna mtu anapiga vibaya wale misukule wanateseka sana.
Mm.
Ile ni sehemu ya mateso. Nikasema huyu anayewapiga ni nani? Kumtazama ni Semeni,
Mm.
anawapiga bila hata huruma. Nikatamani nimkataze, lakini nikasema hapana, hapa sina kauli. Lakini Semeni akanitazama mimi kwa huruma sana.
Mm.
Alinishika na kuninyanyua, akaniambia vua nguo zako zote. Nilitii kwa haraka haraka nikavua nguo zangu zote. Akaniambia ongozana. Nilikuwa nalia sana, nikamwambia Semeni, ndo unanisaliti unaniweka msukule.
Mm.
Nimekosea nini? Kwani usingeniambia tangia mwanzo? Akaniambia nyamaza, kaa kimya. Basi tukatembea, tukatembea, njia moja ni ndefu sana, tunatembea, tukatokea polini.
Mm.
Bana, tukawa tunagawiwa. Unajua kunagawiwa kama wafanyakazi yani.
Mm.
Unaenda kwenye shamba la huyu, huyu anaenda kuchimba kwa huyu, anaenda kufanya nini. Ila mimi nikaachwa katikati. Semeni akaniambia, ninakuomba utulie, usihangaike kwa vyovyote.
Mm.
Nilikaa pale sana, kucha zilikuwa zina nyota ndefu, nywele ndefu, lakini Semeni alikuwa ananijali sana, anakuja na kisu ananikata. Vyakula alikuwa analishwa pale ni pumba, ni pumba na majivu, machicha, ni uchafu tu yani.
Mm.
Lakini Semeni mimi alikuwa ananiletea chakula kizuri. Semeni alinipenda sana. Ila alikuja dada yake Semeni.
Mm.
Yule alikuwa na roho mbaya.
Ina maana sasa hapo, hebu tuweke sawa ndugu yetu. Tayari wewe ulikuwa tayari ushageuzwa msukule, na hapo tujajua wenzako kule mafundi au wewe kule ulijitambua mpaka kucha zimeota nini, na maana ni siku kadhaa zimeshapita hapo.
Niseme na mimi nilikuwa mmoja wao.
Mm.
Nilikuwa mmoja wao. Ila mimi nilikuwa najaliwa tofauti na wao.
Mm.
Na dada yake Semeni alipokuja, alikuja na mafundi wenzangu wale wote. Ila huwa wanageuzwa niseme akili. Mimi niliwatambua.
Na ulitambuaje kwamba yule ni dada yake Semeni?
Dada yake Semeni
Mm.
wanafanana. Yaani ni kama anakaribia kwa mapacha, wanafanana.
Okay.
Wanafanana sana. Na nilivyowaona wale mafundi wenzangu, nilitamani kuongea nao.
Mm.
Nikatafuta hiyo nafasi nikaipata. Ila nikiongea nao hawanijibu, wananitazama tu. Wanaangusha udenda tu, hawanielewi. Naona.
Mm.
Lakini wakati naongea nao nilishikwa bega, nilishtuka. Alikuwa ni Semeni. Akaniambia, hawa hawawezi wakakuelewa chochote. Ninakuomba utulie unitazame mimi tu. Kingine, kuwa makini. Dada yangu amekuja. Ukiniona sipo, fanya kile kinachostahili. Ukiniona nipo, nisikilize mimi, nitakwambia nini cha kufanya. Basi nililala.
Ila kabla ya kulala, wale misukule ni usiku wanafanya kazi nzito sana.
Mm.
Wanafanya kazi nzito, wanapata adhabu nzito sana.
Mm.
Kikweli, kuna muda mpaka unahisi ili ni gereza, yani ni heri uende gerezani. Mateso yanapatikana pale.
Mm.
Basi
Ukikumbuka kuna safari ulitoka nyuma, umeacha mambo ya ulipata matabu kwenye mochwari mpaka una safari, yani ni mambo mengi sana majanga yanafikia.
mochwari.
Ehe, baada ya hapo kwamba ukalala usiku.
Kwa kweli nilikuwa nikilala, yani nafumba macho tu, usingizi hauji.
Mm.
Basi kuna siku hiyo ndo naamka, siku yake ya pili hiyo, sikumuona Semeni. Nilichanganyikiwa sana. Yeye alikuwa dada yake Semeni.
Mm.
Semeni alinishangaa sana. Mbona mimi nikaa ni msafi msafi sana, alafu naonekana kama sifanyi kazi. Alinipa kazi moja ngumu sana.
Mm.
Alinipa kazi ya kuhamisha majabali, yaani mawe makubwa. Ile kazi nilishindwa. Alinipiga vibaya sana. Walikuwa na mijeledi ambayo ilikuwa ina miiba. Alinichapa sana, alinichapa sana. Sasa nikakumbuka kauli ya Semeni kwamba nikimuona hayupo nifanye ile linalotakiwa kufanyika. Nilijitahidi sana kufanya, lakini sikuweza hata kidogo ile kazi.
Mm.
Akaita misukule mingine kafanya ile kazi. Ila mimi alinipa adhabu kubwa sana. Alinifunga katika mti, nikakaa bila kula. Nikajisikia vibaya sana. Unaona, maumivu yalikuwa ni makali, ni mateso, sulubu kali.
Mm. Sasa hapo najaribu kuuliza kufahamu.
Baadaye
Semeni alikuwa anakupenda na mlikuwa wapenzi na mlikuwa mna
basi nilifunguliwa katika ule mti nikatoka, nguvu zilikuwa zimeniishia. Ila nilipokuwa natembea nikamwona Semeni, lakini alikuwa na hali dhaifu sana. Semeni alivyoniona alinionea huruma.
Mm.
Alikuja akanishika mkono akanileta mpaka kwenye mti fulani, tukakaa. Akasema, pole sana mpenzi wangu, najua unateseka, ila kuna njia nilikuwa naiandaa na mimi nilikuwa siko vizuri naumwa. Lakini pale naongea naye akaniletea matunda nikawa nakula. Siku ile ndio siku ambayo kizaazaa kiliwaka. Dada wa Semeni aliniona nakula vitu vizuri. Alitokea pale.
Mm.
Alisema, tangu lini msukule akala matunda mazuri kama haya? Tangu lini msukule akalishwa zabibu, akalishwa apple? Ni msukule aina gani?
Mm.
Semeni aliamka na kutetemeka sana. Mimi niliogopa, nilijua ndio mwisho hapa.
Habari yako inaishia hapo.
End over. Dada Semeni akasema hili nalifikisha kwa wakuu. Kosa kubwa sana. Huyu msukule tunataka kujua ni nani yako. Tulishakwambia udhaifu wa mapenzi hautakiwi kwa sisi. Sisi si watu wa mapenzi. Kumbuka maagano na kiapo.
Mm.
Nikasema kama hivi nenda kwa wakuu nimekwisha. Nenda kuliwa nyama. Basi dada Semeni akaondoka. Semeni akasema haina shida.
Liwalo na liwe, nitajitoa mwanga kwa ajili yako, sitotaka ufe. Nilibaki pale na misukule ilikuwa inakuja inalandalanda tu. Maisha pale nilikuwa naona yako huku na huku,
Mm.
ni mateso makubwa. Basi kafika siku ile ya hukumu, nikaletwa. Nikawaona wale wamama wawili waliokuja uchi
Mm.
na kuna wamama wengine, lakini kesi pale ziliongozana. Kuna kesi ya mtu fulani na mtu fulani. Mimi ya kwangu ilikuwa ya tatu. Wa kwanza alikuwa ametoa siri, alihukumiwa kwa kukatwa kichwa.
Mm.
Niliogopa sana zile hukumu zao, maana zilikuwa zinatendeka pale pale. Mwingine alikataa kujiunga na kile chama, wakampa nafasi nyingine kwamba akubali kujiunga, ila alikataa, akasema ni heri mniue. Alidhani adhabu itachelewa, ila ilitekelezwa pale pale.
Mm.
Nikabaki mimi. Mimi nikasimamishwa na Semeni, nikaulizwa jina langu nikataja. Kabla kesi haijaanza nikaanza kuomba msamaha tena kwa kulia. Nililia sana, nililia sana, nililia sana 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 nililia. Lakini machozi yangu hayakumaanisha kitu mbele yao.
Mm.
Walisema lazima hukumu itendeke. Nilikaa naendelea kuomba msamaha hivyo hivyo, lakini hawakunisikiliza. Wakamuuliza Semeni, kwa nini unatenda haya? Semeni aliongea ukweli. Sikuweza kuuficha mapenzi ya moyo wangu. Huyu mwanaume ninampenda, najua ni kosa. Alishuka mama wa Semeni, alimpiga kofi baya sana Semeni.
Mm.
Alimwambia kwa nini unaniaibisha? Mkuu wao akasema naomba muache, kwa maana hukumu yetu itatendeka hapa na sisi ndio tuna hukumu. Mama kaa pembeni. Mama akakaa pembeni. Semeni alinitazama sana, kisha akaongea, kama kuna hukumu stahiki basi nahitaji niipate mimi.
Mm.
Nilimwonea huruma sana Semeni, nilimwonea huruma. Ila yule mkuu wa wachawi alinitazama, aliniambia, kijana, umezaliwa wapi? Nikamwambia ni Mbeya. Aliniongesha Kinyakyusa, nilishtuka.
Mm.
Nikamjibu na mimi. Akaniangalia akasema, hii kesi naiahirisha. Nilishangaa, nilishangaa, nilishangaa sana, nilichanganyikiwa. Kesi hii iahirishwe.
Mm.
Dada wa Semeni alikasirika sana, aliomba kukata rufaa.
Yaani alitamani kesi ihukumiwe hapo hapo.
Ahukumiwe hapo hapo. Wale watu hawana undugu, undugu tunao sisi tu.
Mm.
Basi baada ya kesi kuahirishwa, nikawekwa sehemu maalum, nikakuta yule mama anakuja. Yule mama aliniambia, naomba hii siri uitunze.
Mm.
Yule mama alinipa ipete.
Mm.
Ipete tangia nipewe huwa siitoi, kwa sababu nahisi muda wote naweza nikatafutwa. Alinipa ipete akasema, mchukue na Semeni, mchukue na Semeni muondoke hapa. Nilichukua ipete kwa uoga, nikaenda nikamtorosa Semeni naye tukakimbia.
Tulikimbia ni mbali sana, ni mbali sana, ni mbali sana, ni mbali sana.
Na alisema sababu ya yeye kukuonea huruma labda na kukuachia na kukupa hiyo pete?
Hata mimi nilishangaa kwa sababu sikuwa na nguvu hata ya. Labda ni tulikuwa kabila moja.
Ulihisi hivyo baada ya kuongea kile kilugha?
Nilihisi hivyo. Ya, baada ya kuongea Kinyakyusa nilihisi kama kabila. Nahisi ni hicho kabila moja na kingine maybe alikuwa tuna undugu naye, siwezi jua, siwezi jua, siwezi jua. Kwa hiyo mimi na Semeni tulikimbia ile sehemu. Kinoka tunakimbia tulifuatwa. Tulivyofuatwa nikamuonyesha ipete Semeni. Semeni akasema una kitu kikubwa sana. Iombe hiyo pete hapa ikusaidie. Niliomba ipete tufichwe. Ghafla tulivyosimama tukakuta wale wachawi wamepita. Ila tulikuwa tunatetemeka sana. Semeni alinishika. Akasema usitetemeke. Tukakimbia, tukakimbia, tukakuta gari njiani. Lakini ile gari haina abiria, haina dereva. Yanajirudia yale yale. Haina abiria, haina dereva. Nikasikia tu sauti inasema panda. Nikapanda hiyo gari. Gari ikapanda, tukashuka mahali. Baada ya kushuka mahali tukaingia kwenye shimo. Kuna shimo tu nilikuta kama alama la kwanza ile nilileta Semeni. Ila ile shimo tulivyotokea tulijikuta tunatokea kwenye maji ya ziwani, yani ni maji kama ya ugoko haya. Tumetokea pale. Tulikuwa kanda ya ziwa Mwanza, kutoka Kigoma mpaka Mwanza.
Yaani mumetoka Kigoma mpaka Mwanza.
Nilishangaa sana. Nilishangaa sana. Kwa kweli nilikuwa nataka kueuka, lakini Semeni aliniambia usijali. Ninaomba uende. Mimi hapa nilipofika niko sehemu salama sana. Naomba uende. Ila siku yoyote nitakuja. Tembea, nitembea. Nikawa naomba tu msaada kwa watu wanisaidie, waniungie nauli nirudi Dar. Maana Dar ndo kuna ndugu zangu. Kaomba nauli nikarudi Dar. Lakini tangia siku hiyo nikiomba ipete iko kimya. Lakini tangia ipete niipate, yale madhaibu dhaibu yakanitoka.
Yaani zile mambo majanga majanga kama ya kishirikina.
Majanga yamenitoka. Yaani sasa hivi naishi kidogo na amani. Sawa, kula yangu ya shida, ishi yangu ya shida, lakini
Kidogo nafuu. Sawa. Kwa hiyo na maana mpaka sasa hivi unajishughulisha na nini? Kwa sababu kama kazi ya monchwari uliacha, kazi ya ufundi ndio hiyo imekuletea matatizo. Sasa hivi unajishughulisha na business gani?
yaani kuna mambo nikiyawaza yananiumiza sana. Yaani kuna muda mpaka nasema hivi, mama yangu alinizaa nipate shida. Kwa nini yananitokea? Mungu wangu.
Pole pole sana. Kwa hiyo ina maana mpaka sasa hivi unajishughulisha na kitu gani? Au bado hauna mchongo wa maana?
Mimi sina shughuli yoyote nayoifanya.
Pole kaka.
Sina shughuli yoyote ninayoifanya. Niko na blaza wangu tu hapo. Yeye ndo namtegemea kwa kila kitu. Namtegemea kwa kila kitu. Napambana nifanye shughuli yoyote, hata nipate biashara, hata kagenge nini, niwe naingiza hata shilingi 100 100, kwa sababu mimi mtoto wa kiume. Siwezi kukaa bila pesa, unajua.
Sawa sawa. Pole sana. Sasa kwa yale ambayo umepitia na hizo changamoto, lazima kuna vitu vingi vya kisaikolojia Lazima ukae sawa. Sasa baada ya hapo hujataka labda kwenda upande wa labda wa maombezi au dua, kwamba labda saikolojia yako ikae sawa, labda pia mambo ya kiuchumi yanaweza kafunguka.
Naendaga imani yangu mimi ni Mkristo. Naenda nawaga nafikiria kuivua hii pete. Nahisi ni siwezi kuivua mwenyewe, yani kama tu mchungaji yoyote, nabii yoyote anivue tu hii pete. Nahisi akinivua akiniombea basi itakuwa kinga. Maana hapa nakuwa kama nimekaa kwenye kifungo. Hii pete haitoki kidoleni.
Ukitoa tu.
Unaona? Yani sio haitoki kidoleni kwamba haitaki kutoka, yani nikiitoa nahisi kama nitarudi tena kwenye yale matatizo. Kwa hiyo natamani hata nikutane na nabii yoyote, mchungaji yoyote, askofu yoyote anisaidie hii pete iweze kutoka. Kama ina maana nikiitoa nisipatwe na matatizo.
Uwe salama.
Maana imekuwa kama kifungo. Sasa kuna siku inaweza kapotea, nikarudi labda, sasa nimetoka kwenye hayo matatizo yote. Siku tatizo limenikuta ndo sasa limenitight. Oh, naondoka duniani. Hizi zote kama nilikuwa nabahatisha bahatisha tu.
Okay, mpaka sasa hivi Semeni umeshaona dalili yoyote ya Semeni labda kukujia?
Semeni sijaona dalili yoyote, sijajua ameshikwa. Je, kajitoa kafara kwa ajili yangu mimi?
Sawa. Na wewe kuna dalili yoyote labda sasa hivi ukitaka mwanamke kuna ugumu au kuna urahisi wa kumpata?
Naogopa kwa kuwa najiuliza, je, Semeni akirudi
Vita.
na wema wake alionitendea nikiwa kule kifungoni usukuleni. Nimekaa nikiwa namsubiri Semeni. Semeni wangu najua atarudi.
Bado unampenda?
Najua Semeni wangu atarudi.
Bado unampenda?
Nampenda sana. Nampenda sana. Nampenda sana Semeni.
Licha ya yeye kuwa ni mshirikina, unatamani aache huo ushirikina?
Kama anaweza kukubali. Kama anaweza kukubali, niko tayari niende hata kwa mchungaji akamtoe hivyo vitu. Lakini nasubiri siku aje. Maana ni mwanamke wa thamani kwangu. Tofauti na wa kwanza ambaye yule alinisaliti, akanikimbia, akaolewa, unaona.
Akakukimbia.
Lakini yule hakunisaliti, alijitoa hata kufa kwa ajili yangu, na sijajua kwamba labda hayupo kwa sababu labda ndo amekufa kwa ajili yangu, sijui, lakini nikimuona nampenda sana yule mwanamke, nampenda sana Semeni, nampenda sana.
Sawa sawa. Haya bwana, huyu alikuwa ndugu yetu hapo, katuonyesha na katuhadisia vitu ambavyo amepitia kwa uchache kama huo, kwa makini jinsi ambavyo tumemsikiliza. Lakini pia kama kutakuwa na kitu chochote ambacho tutatamani tena kukifahamu ambacho bado hatujakimalizia, au kama kunakuwa na maswali hapo kwenye comment, tutajua jinsi gani ya kuendelea kutokana na mambo mengi, kwa sababu ni vitu vingi ambavyo umepitia, ni vingi vingi vingi. Hapa ni kwa ufupi ambapo tumeishia hapa, lakini kuna vitu vingine ambavyo tunaweza tukaendelea tukipata muda vizuri zaidi.